Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unaposhukuru ukatishwi tamaa. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na elimu, umeyafunua kwa walio kama watoto. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya mtu aliyegundua ghala ambapo shetani hutunza mbegu zake tayari kwa kupandwa kwenye moyo wa binadamu. Aligundua mbegu za kukatisha tamaa zilikuwa nyingi sana kuliko mbegu nyingine. Alijifunza kuwa mbegu hizo zilifanywa kuchipuka karibu kila mahali. Shetani alipoulizwa juu ya mbegu za kukatisha tamaa kuweza kuchipuka kila mahali, alisita kidogo na kukiri kuwa kuna sehemu ambapo haziwezi kuchipuka. Wapi? Aliuliza mtu huyo. Shetani alijibu kwa huzuni katika moyo wa mtu mwenye shukurani. Waandishi ambao walijisifia busara na ufahamu waliwekwa kando kwa sababu ya majivuno. Kwa sababu ya majivuno yao makuu ya Mungu hayakuwa dhahiri kwao. Vichwa vyao vilianza kuvimba na hivyo kufikiri kwao kulikoma. Hakuna walio watupu kama wale waliojikinai wenyewe. Yesu alimshukuru Mungu Baba kwa kuwafunulia siri za Injili watoto wadogo, watu wa kawaida na wanyenyekevu. Njia ya watoto wadogo ni njia ya utoto wa kiroho, njia ya kujiamini na kujiachilia kwa Mungu. Ina maana kwamba tunatambua kutokuwa kitu kwetu, kwamba tunatarajia kila kitu kutoka kwa Bwana mwema, kama mtoto atarajiaye kila kitu kutoka kwa Baba. Ina maana kutokuwa na wasiwasi juu ya chochote. Bwana wetu Yesu Kristo kupitia unyenyekevu wake alifikia mambo makubwa, kutoka kwenye hori mpaka kwenye utukufu. Alikuwa mtu wa shukurani, hivyo hakukatishwa tamaa. Unaposhukuru ukatishwi tamaa. Tutafakari na kujioji. Watoto wadogo katika Biblia ni watu wa namna gani? Ni yapi matunda ya kushukuru? Hadithi juu ya shetani na kukata tamaa inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, wewe ingawa umetupa vitu vingi, tunaomba utuonee huruma, utupe jambo moja zaidi, mioyo yenye shukurani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unaposhukuru ukatishwi tamaa. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Santeni sana, tumsifu Yesu Kristo.